Big thing kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo, we got TID mnyama wa Rioba. Yeah. Huyu jamaa bana ishagi vituko. Ni moja kati ya maceleb kutoka pande za Bongo ambao wana uwezo wa kulichangamsha game wakati wowote ule. You know man, so kamera za E-News zimekutana na TID bana, piga naye story, anasema kwamba moja ya vitu ambavyo yeye havizimii sana ni ule mchanganyiko, mwingiliano wa muziki kutoka mataifa mengine kuja hapa Tanzania kama vile South Africa pamoja na Nigeria, which is anaona kama unaichafua na kuiharibu Bongo Flava, na ndio maana anasema kwamba hahitaji muziki wa mataifa mengine kuja kutuburudisha Tanzania. Yaani muziki wa zamani ulikuwa unadumu kwa muda mrefu kwa sababu jamaa walikuwa wanafanya tafiti kwanza ndio wanaimba, lakini kwa sasa wasanii wanachukua chukua tu vipande vya ngoma ngoma nyingine wanapachika pachika alafu wanatoa ngoma moja. Hii ni kwa mujibu wa TID, anazungumza kupitia E-News kubwa kuliko.
Yes, leo kupitia E-News tumekutana na TID mnyama mkubwa, heshima yako.
Eh bana, salama, nashukuru sana. Unaniamkia au unafanyaje?
Na kuamkia wewe si ndo mzee Kigogo.
Ah, asante, asante. Asante sana, nashukuru.
Macho ya TID kwa mwaka huu yameona sehemu gani? Tumekuja na ngoma mpya inaitwa Macho. Of course, ingekuwa ni jambo la kushangaza kama tungeshindwa kuanza na mwaka na hit song. Macho yako yaliona nini?
Macho ni wimbo ambao nimetaka kuonyesha watu kwamba the sounds za Bongo Flava, they are still there. Na kwamba we don't need another people's music to entertain our country. Na nachozungumzia ni kwamba sasa hivi nimeona kuna kuacha tamaduni zetu na kubabaikia vitu vya nje. Na wakati sisi tumeanza East Africa, the best sound inatokea Bongo na Bongo Flava ndo imeenda dunia nzima. Miaka 10 iliyopita mimi nilikuwa sijui nyimbo za Nigeria. Zilikuwa hazipigwi, kulikuwa hakuna hizo sound. Lakini now everybody trying to sing like Nigerian and others trying to sing like South Africans. So they bring other people's music, other people's culture into our territory. What are we trying to teach our students? What are we trying to teach our kids? Like we don't have our own music? Ni nini? So mimi kwenye Macho nimerudisha sound zetu zile ambazo zinatutambulisha, zinatufanya sisi tunajisikia fahari, our own sound, mziki wetu wa Bongo Flava, hatukopi wala nini. Watoto wadogo
Kuna mambo yamekuja sasa hivi wanasema wasanii inabidi watumie culture ya wengine ili waweze kupenetrate huko. Lakini zamani ilikuwa kwa mnyama ilikuwa kawaida sana kusikika Kenya, Uganda, ilikuwa easy sana. Unahisi kwa sasa hivi wana fail sehemu gani ambapo wanahisi kama kucopy culture zao ndo kwenda kusikilizwa na hao wao?
ni ulimbukeni, na hiyo naweza kusema ni ulimbukeni. Ni ulimbukeni kwa sababu wewe unaitwa Rajabu. Rajabu, lakini baada ya kuimba imba kidogo unataka kuitwa Michael. It doesn't make sense. You have to stick to your own roots. That's your own identity. We ni Mtanzania, we ni Mswahili. Kwanza Kiswahili ukiimba hivi ni lugha ambayo inapendeza. Lala kifuani, fukiza maubani. Very lovely melody. Sauti, uimbaji, mashairi yake unique. Inatangaza Tanzania, Swahili is our culture. Sasa sijui kwa nini wewe unataka kujifanya wewe ni South Africa. Vitu tofauti. You're Tanzanian. You need to feel proud. Ndio maana ukiimba kama wanipenda Nairobi, everybody knows like this is Tanzanian music. This is our, oh come on, this is our tune, man. People are jamming to it. Hawajasema hii imetokea Kenya, hawajasema imetokea South Africa, hawajasema. We have to believe in ourselves.
Sasa hivi tumekuwa tuna uhaba wa kupata ngoma ambazo tunaweza tukakaa miaka 10 tukaendelea kuzisikiliza tena, kwa sababu zamani TID ukisikia sasa hivi Zeze kila mtu anajua, even if hata mtu anaweza kawa amezaliwa mwaka jana mwaka juzi, akikuwa anajua kuna ngoma ya TID ilikuwa inaitwa Zeze. Sasa hivi imekuwa tofauti sana, yani kupata ngoma ambayo tunaweza tukakaa miaka 5 tukaisikiliza ni ngumu. Kuna ngoma ambazo unaweza kuwa sasa hivi zina mwaka lakini watu pia hawazisikilizi tena.
Hiyo kwa sababu kwanza wao wanajaribu kutengeneza mziki ambao hawaufanyii sana utafiti. Wanataka kufanya mziki because they, nani kafanya kama hivi, nani kafanya kama hivi. Hapana. Ndio maana mziki unakuwa unakaa muda mchache unapotea. Wanatoa miziki mingi ya kijinga jinga alafu wanatoa kila saa. Yaani mtu anatoa nyimbo yake leo, hata watu hawajaisikia vizuri, anatoa nyingine tena nyingine nyingine, alafu hizo anazotoa zote kageza geza, ka combine, kachukua hii, kipande hichi kipande hichi kipande hichi. Hakuna utafiti. Music is not like that. It's not about You do it for money, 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 money. No, yeah, it's a work. You need to get money, but why? How do you get your money? Is it worth it? It worth it what you're doing? Or you just copycat? We don't need to be copycat. We need to do the best of the music. Ndio maana unaona muziki inakuja inapotea. Muziki kibao, mara mtu anacheza wiki moja imepotea because there's nothing serious in that music. Hakuna utafiti, hakuna uhalisia. People don't respect it. It just go like a bubble gum. Unatupa. Get out of here. Anaimba singeli fresh because singeli is our traditional thing. Kafata mdundiko katika katika, lakini la mapiano get out of here.
Tuliona pia mnyama, wasanii wamekuwa sasa hivi kama wanakufuata vile ulivyokuwa unafanya. Zamani sisi tulikuwa tunaona mikataba na wasanii.
Mnyama sio mnyama, mnyama tembo, because I called myself mnyama and I respect being mnyama. That's why I'm gonna copy me. You wanna copy me because you're a young kid.
Umekuwa na wasanii wengi kwenye mikataba yako. Nani Billnass alitoka kule, Ommy Dimpoz pia ulikuwa naye. Sasa hivi imekuwa tofauti.
Siwajui ya. I don't know the guys.
Mnyama.
Goodbye.